Asante sana, turudishia Mungu shukrani of course kwa mechi tumecheza vizuri tukamaliza vyema. La kwanza of course ilikuwa ni mechi letu la tatu kwa kundi na ilikuwa ni a very tricky match for us. Unajua tulikuwa tunamalizia mechi na wapinzani wetu still wako na another chance, wako na mechi la mwisho na Azam. Kwetu ili mechi ilikuwa very cautious, tulijaribu as much as possible, tulitaka kwa control. Hiyo ndio idea. Idea was tujaribu control uwezo wao. Uwezo wao ni hivi ipi? Walikuwa ni a very physical team, very good defensive organized, alafu wanacheza na long ball very direct. So of course kitu la kwanza tumeanza mchezo slow kwa sababu walikuwa very aggressive, wana win zile mpira za 50-50 balls. So of course ndio kwa maana tuli fall back at one goal down. So reality ni tunaweza come back kwa game. Of course tunageuza, tunaweka two tens, tuna equalize immediately, tuko back kwa game. So unaweza ka think wachezaji wetu hatujakuwa na better game, lakini kwa zile moments ambazo zinahitajika ndio tumeweza kufaulu kuweza kutoka na pointi, kwa sababu pointi inatoka nafasi bora kuingia nusu finali. Yeah, of course nataka kuwapea kongole vijana kwa sababu ukiangalia sasa hivi normally kitu tunafanya pia bado ni ile nasema muundo wa timu. Ukiangalia tunaleta vijana wapya ambao tumewasajili mid season. Sio rahisi sana uone kocha akipeana fursa kama hiyo. Ukiangalia leo tumepatna Sebo na Mali katika the central defense. Hawa ni new players wenye wametujoin. Ukiangalia tume continue ku remain with our attackers Gede after every 48 hours ana kucheza na think kulingana na mimi wachezaji wanatuonyesha uwezo wao, but reality hatujakuwa bado na kenye naweza sema lugha ya kimombo the match fitness. So match fitness inamaanisha kuwa katika tournament kama hii lazima urecover quicker na uweze kujituma jinsi ambavyo inafaa. Nafikiria unaona tulianza slow katika first half kwa sababu hatungeweza manage the 50-50 side, walikuwa na bulldoze, but I think tuko kwa njia nzuri, naweza zungumzia hivyo kwa sababu ukiangalia at least mpaka saa hizi kila mechi tunaenda tukichukua pointi, na katika football as much as unaweza collect points, ndio tunataka ushindi jana. However, kitu muhimu ni kama tuwezi pata point tatu lazima tutoke na point katika mechi, na hiyo ni wazo nzuri sana nalitazama kama kocha. Ni swali nzuri zaidi tactically. Nafikiria ukiangalia sasa hizi viungo wetu wote wako katika Africa Cup of Nations. Ukiangalia kama sasa hivi hizi mechi ambazo nimecheza na defender katika midfield na huyo ni Imoro left back, lakini ukiangalia Imoro ako na good understanding ya mechi, so of course kuleta Lianga, which ni a winger but tukamuse kama namba 10, so inafanya Imoro anarudi katika the not natural position ambayo ni defense kwake. So tulifeel Gadiel amejituma vizuri, arecover vizuri quick, kwa sababu wale jamaa walikuwa wanaweza pata kucheza either diagonal ball ama long ball behind the defense, so ina force central defender lazima wakan cover every time. So tukasema maybe wacha to bring Imoro back to the normal position, then to push Lianga support each other. So ni kimbinu kwa sababu tulifeel that hawa wapinzani wetu wachezi na katika eneo ya kati, so wana try as much as possible. Na hata second half tume drop back, lakini hawezi build from behind, so sometimes ina depend na mpinzani na Lianga ni offensive player sana sana on the right side, but tunamleta kwa midfield simply kwa nini anaweza kusaidia kudisturb hiyo central defense yao ambao walikuwa wanacheza zile mpira long. So na think hiyo ndio wazo kwa nini tulimleta katika second half. Yeah, of course, kwa sasa nataka siwezi kasema, naweza kasema kuna wachezaji wanafanya uwezo ambao wako nao, kwa sababu jinsi ambavyo nimesema tuko na wachezaji wetu strong players katika Nations Cup, especially katika midfield environment. So kwa sasa hivi tunajaribu ku make sure that tunatafuta wachezaji ambao wako na uwezo kucheza katika midfield. However, strength yetu tu muda huu ni ku make sure that katika kila game tunajaribu kumudu opponent wetu na kujiweka nafasi bora ya kushinda mechi. Muda huu sina experience ya kuweza kuchukua mchezaji kama Gego kutoka timu ya taifa ambao tunaomba kuwa watajitahidi katika mechi la kesho, kwa sababu Gego yuko pale. Ukiangalia tuna miss mchezaji kama Aucho pale, ukiangalia so Chama pale, ukiangalia variation ya wachezaji ambao tumetuma kwa midfield, so haijakuwa solid. Ukiangalia juzi, kwa sababu ni mini transfer, mchezaji kama ukiangalia Damaro hatuna Saibat. Sasa kama club tunajaribu kupata replacement ya wachezaji, tukipata 66, 88, then now tutaforce tutarudi kwa the normal behavior, lakini kwa sasa hivi nataka kupea Idris Kongole, Imoro Kongole, because at least na Chuku wanajaribu ku make sure that at least midfield yetu inajaribu kutupea jinsi ambavyo sisi tunataka kucheza.